Siku moja nilikuwa nakwenda South Korea, Korea ya Kusini. Sasa nimetoka kwenye ibada ya usiku, ilikuwa nafikiri naondoka na KLM, ndege ya usiku saa 4 hivi. Nimemaliza ibada hapa, ilikuwa ni siku ya Jumatano. Nikapumzika kidogo ofisini, nikasema naondoka, nikaondoka kama saa 1 hivi. Nikasindikizwa na Mordekai. Mordekai atakuwa yuko hapa, askari wetu. Nakimbia kwenda njiani, nilipokaribia airport nikawaona watu wanapiga mwizi. Walishampiga yule mwizi mpaka amezimia, wamemrundikia tairi, wamemwagia na petroli, wamekosa petroli na kiberiti barabarani pembeni saa 2 usiku. Wamempiga mpaka amekufa almost, lakini ni watu wa bodaboda. Wameweka kuni, wameweka na matairi. Nafika pale mimi wanasema, nasema tunataka tumchome. Kuna jamaa mwenzetu amekimbilia petroli na bodaboda. Nafika mimi, jamaa anaingia na dumu lake la nini? La petroli. Anamwagia. Lakini namuona jamaa anatoka damu, kuna kamora kana kiberiti. Nikaangalia nikaona mwenye kiberiti, nikamrukia mwenye kiberiti nikamshika. Msimchome. Wanasema huyu bwana ni mwizi wa pikipiki. Ehe, amefanya nini? Huyu bwana anafanya hivi, kuna njia fulani usiku unapokuwa unapita na pikipiki, yeye anaweka waya. Ule waya unapopita wewe si usiku huoni? Umewekwa kwamba pikipiki itapita, lakini dereva wa pikipiki na abiria ule waya utawashusha, alafu anaondoka na pikipiki. Amemfanyia fulani na fulani na fulani na fulani. Tunataka tumchome. Linaeleweka au halieleweki hilo? Kwamba anatakiwa kuchomwa. Mimi nikasema pamoja na kwamba anafanya hivyo, nipeni nafasi. Sasa kale kabwana kaliko na kiberiti, nimekakamata na kiberiti chake, kanajaribu, kanawasha, kanarusha, moto haufiki. Kanarusha, yani kasema lazima tumchome, lazima tumchome. Nikasema mimi ni Askofu Gwajima. Wengine jamani tusikilize jamani Askofu Gwajima. Kale kabwana kenye kiberiti hakasikilizi mtu. Kwa hiyo mimi nimekashika kifuani, kanang'ana, kanarusha, inashindikana, nakavuta mbali. Baadaye nikafanikiwa kukanyang'anya kiberiti. Nikamwambia tuliyekuwa naye, wakati mimi napambana nao, wewe piga simu polisi. Ikishindwa kupiga simu polisi kwa ajili ya kuokoa maisha, ndani ya gari tuna bunduki. Chukua bunduki ya ndani ya gari, piga juu ili hawa wakimbie. Akaanza kupiga. Sasa kale kabwana kananizidi nguvu sasa kenye kiberiti. Polisi wakafika. Polisi wakafika, jamaa wakakimbia. Jamaa alishamwagiwa petroli lita 5. Yuko yani amebakiza kuwaka na matairi ya gari yamerundikwa juu yake. Alipomaliza kumwagia, sasa wakabaki jamaa wawili watatu hivi. Nikawauliza, huyu jamaa ameiba kweli? Asema huyu jamaa hajaiba. Kuna bodaboda fulani na bodaboda fulani wana mwanamke wanagombania. Sasa huyu bodaboda mmoja akasema watamfanyizia. Kwa hiyo wamejiorganize bodaboda ili wamfanyizie. Yeye ni wa kijiwe cha bodaboda cha mahali fulani, ni jamaa mzuri tu. Kweli kweli kabisa. Nikamuuliza na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Kumbe kweli anafanyiziwa. Hebu ona, mimi nimefika pale kwa wakati nikakumbana na kiberiti. Je, yuko mtu atakayefika kwenye msiba wako kwa wakati ili awashike mkono wanaotaka kukuteketeza? Ninaagiza 2028, Mungu 2024, Mungu akuinulie mtu wa namna hiyo kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akuinulie mtu wa namna hiyo kwa jina la Yesu. Nikamkabidhi mikononi mwa polisi. Nikamwambia Mordekai, nenda naye mpaka hospitali, ujue wamemweka hospitali gani, alafu uwe unamtembelea. Mimi naenda Korea. Nikaenda kupanda ndege, nikaenda South Korea. Baada ya siku 3 nikampigia Mordekai, amesema jamaa nimemkuta kesho yake yuko vizuri, amekumbuka. Anauliza kwamba nilikuwa nasikia wakati kwa mbali wanasema Askofu Gwajima yuko wapi? Ndiye aliyekuokoa. Akamsaidia mpaka akawa vizuri, akamwongoza sala ya toba, akatubu, akamwelezea story, haikuwa kama hivyo.
Maisha yake yakaokolewa kwa sababu kuna mtu amefika kwa wakati. Mtu afike kwa wakati kwenye kila jambo lako. Mtu afike kwa wakati kwenye biashara yako. Mtu afike kwa wakati kwenye dhiki ulio nayo. Mtu afike kwa wakati kwenye tabu ulio nayo. Na mtengeneza mtu huyo atakayewahi kabla hujateketea. Biashara haijateketea, ndoa haijateketea, mume hajateketea. Huyo afike kwa wakati kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema napokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama liko jambo nalihitaji ni Mungu kuingilia kati juu ya mambo ambayo wewe mwenyewe hutaweza. Narudia tena mwanangu, Mungu anainua watu kupitia watu. Usitukane watu, usidharau watu, usizomee watu. Hata yule mtu unayetofautiana na yeye, tofautiana naye kwa staha, achana naye, kaa mbali na yeye, lakini iwe kwa staha, kwa sababu hujajua kuna siku moja Mungu atalazimika kumtumia nani kwenye jambo lako, kushika kiberiti kinachotaka kuwashwa kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Na naagiza kuanzia leo, naamuru wenye nia mbaya juu yako wagawanyike wote kwa jina la Yesu. Majeshi ya uovu wagawanyike, waliopanga wagawanyike. Mungu akupe fimbo itakayopiga maji na maji yagawanyike. Mtu apige kelele haleluya! Rekapasetekeshatakapa beriamakapasatatatashaka riakapasototoshakapa riabarabasokoshatetete shandeke paratakapasoto shake parabateke pata ramakapasotoshata rabakapasoto shatatata. Kila mtu asimame. Riamakapasititishika.